Tunaendelea na lile somo linalosema kuzing'ang'ania baraka za Mungu. Ninatamani ukawe ni mwezi wa Mungu kuachilia baraka zake kwenye maisha ya kwako. Zile baraka zilizofungwa kwenye ulimwengu wa roho, tunapoendelea na somo hili, ninatamani zile baraka zikaachiliwe kabisa kabisa tena katika jina la Yesu. Na sasa kichwa chetu kikuu kinasema kuzing'ang'ania baraka za Mungu. Lakini pale chini utaandika kichwa kidogo kinasema roho za kifamilia, kikabila na kiukoo. Roho za kifamilia, hicho ni kichwa kidogo cha somo. Somo letu kuu linasema kuzing'ang'ania baraka za Mungu. Sasa kichwa kidogo pale chini yake utaandika roho za kifamilia, kikabila na kiukoo. Natamani leo twende tukashughulikie roho za kifamilia. Mwana wa Mungu, Bwana asifiwe. Na sasa leo pia nikualike, natamani ukaombe. Tukisema tuombe, hebu omba, piga kweli kweli hizo roho. Hizi roho za kifamilia, roho za kikabila, roho za kiukoo zimekuwa ni tanzi kubwa sana kwa watu kuzifikia baraka ambazo Mungu ameziahidi. Bwana asifiwe. Na sasa leo natamani tukazishughulikie hizi roho za kifamilia, vifungo vya kifamilia. Ni nini basi hizi roho za kifamilia au vifungo vya kifamilia? Nikasema hii ni minyororo ya kiroho inayorithiwa toka kizazi hadi kizazi. Vifungo vya kifamilia ni minyororo ya kiroho inayorithiwa toka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Hivi vinaitwa ni vifungo vya kifamilia. Nikisema kizazi kimoja mpaka kizazi kingine, namaanisha kizazi chenye damu moja. Bwana asifiwe. Kizazi changu nikiwa nina ile roho ya uharibifu, kizazi kinachofuata baada yangu kinabeba ile roho, kinachofuata inakuwa ni mwendelezo. Hizi zinaitwa ni roho za kifamilia. Bwana asifiwe. Maanake hawa watu wana uhusiano wa damu, wana uhusiano wa eneo. Wasifiwe sana. Bwana asifiwe. Nikasema ni minyororo ya kiroho inayorithiwa kutoka kizazi hadi kizazi. Ni mikataba, ni maagano, ni laana, ni dhambi. Nikasema pia ni tabia au mizigo ya kiroho iliyofungwa tangu mababu na mababu, alafu inaendelea kutesa kizazi hadi kizazi. Bwana asifiwe. Hivi watu tunaviita ni vifungo vya kifamilia, au wengine wanaviita ni vifungo vya ukoo, wengine wanasema vifungo vya kikabila. Vyovyote vile unaweza kuita. Ni mikataba ambayo mababu waliingia hiyo mikataba, ni maagano ambayo waliotangulia kabla yako waliingia kwenye hayo maagano, walizibeba hizo laana, walitenda dhambi fulani, walibeba mizigo fulani kwenye ufalme wa giza, na sasa wakaondoka. Ile dhambi, ile mikataba, yale maagano yanaendelea kufuatilia kizazi hadi tunaelewa na wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kunielewa kwamba tuna kazi ya kupiga hizo roho mchana wa leo. Bwana asifiwe sana. Na nikajifunza pia nikasema unaweza kuwa umeokoka vizuri, unaomba, lakini kama usipozishughulikia hizi roho zitaendelea kuwa na uhalali wa kukufuatilia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuokoka ni jambo moja, kuomba ni jambo la pili, kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha ni jambo lingine, lakini kuzishughulikia hizi roho za kifamilia ni jambo linalojitegemea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hizi roho zinakuwa zina uhalali wa kuendelea kushikilia maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu zina damu moja na wewe. Nimesema ni roho za kifamilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zina uhalali, na hata wakati mwingine nyinyi pia mnaweza kuona tunapokuwa tunazipiga hizi roho, unaweza Hata yale mapepo yanasema kabisa kwamba huyu ni mtoto wangu, huyu ni mjukuu wangu, huyu ni damu yangu, kwa hiyo nina uhalali. Kwa hiyo ni jukumu la kwako kuzipiga hizi roho za kifamilia, kujitenga na hizi madhabahu za kifamilia, kule kwenye familia ulikotoka, kule kwenye ukoo ulikotoka, kuna maroho ambayo yanaendelea kule. Kwa hiyo usipojitenga na yale maroho, maana yake hivi vifungo vya kifamilia vitaendelea kukutesa hata kama umeokoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikajifunza pia kitu kingine, nikasema kabla ya baraka za Ibrahimu, Biblia inasema Ibrahimu akawa amepokea baraka, na sasa sisi ni uzao wa Ibrahimu. Sasa kabla ya zile baraka za Ibrahimu ambazo kiukweli ndio urithi wetu, ndio baraka ambazo Mungu ameturithisha, kabla ya zile baraka kukufikia, kabla ya zile baraka wewe kuzipata, maandiko yanasisitiza kuzishughulikia kwanza hizi laana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui nisemaje upate kunielewa vizuri. Hizi laana au vifungo vya kifamilia huwa vinakuwa ni kama ukuta ambao unazuia ile baraka ya Mungu kukufikia. Kwa hiyo ili ile baraka ikufikie na ikupate, ni lazima uangushe kwanza hizi kuta. Ni lazima uangushe kwanza hivi vifungo vya kifamilia. Waweza kuwa hukuingia wewe hivi vifungo, waweza kuwa maagano hukuingia wewe haya maagano, waliingia maagano waliokutangulia, wazee wako wa zamani waliotangulia, lakini kwa sababu wewe ni damu moja na wao, vile vifungo huwa vinaendelea kizazi hata kizazi. Na ndio maana pale nikakwambia hii ni minyororo ya kiroho ambayo inaathiri kizazi mpaka kizazi mpaka kizazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa tuanze kuangalia kitabu cha Wagalatia. Hebu tuanze kwa kuangalia kitabu kile cha Wagalatia sura ya 3. Nikipata msomaji nitashukuru. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Natamani tukashughulikie vifungo au roho za kifamilia. Haleluya. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na mstari wake wa 14. Amen. Basi nitasoma. Biblia inasema hivi: walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia. Ninasoma Wagalatia 2, pole, Wagalatia 3 mstari wa 13. Nitarudia. Biblia inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. 14. 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13 Biblia inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana. Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Mstari wa 14 anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Kwa hiyo cha kwanza Kristo alichokifanya ili baraka ya Ibrahimu iwafikie watu, alitukomboa kwanza katika laana. Kumbe ili baraka ambazo Mungu amezitarget, Mungu amezitamani zifike kwenye maisha yako zikufikie, ni lazima utoke kwanza kwenye laana. Ni lazima utoke kwanza kwenye vifungo. Ni lazima utoke kwanza kwenye minyororo ya kiroho. Ni lazima utoke kwenye mikataba ya kifamilia, mikataba ya kiukoo, ndio ambayo tunaishughulikia mchana wa leo.
Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwa Wagalatia, Kristo alipowakomboa kwenye laana kwanza, mstari wa 14 anasema ili sasa zile baraka ziwafikie. Bwana asifiwe. Kumbe ukiwa katika laana, laana inasimama kama kizuizi, ile baraka haiwezi kukufikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amekupangia viwango fulani, uwe na uhakika kabisa kama Mungu kwenye ulimwengu wa roho kuna viwango au kuna baraka ambayo amekupangia kwamba hii baraka lazima uipate, ni lazima kama Mkristo wa leo uwe na uhakika kwamba adui huwa anahakikisha anakwamisha. Na moja ya njia ambayo adui huwa anakwamisha, ataangalia kule kwenye asili yako. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita nilisema hivi, shetani ni kweli hawezi kuzuia baraka ambayo Mungu ameiachilia kwa mtu, lakini shetani uwezo aliopewa ni kuchelewesha ile baraka. Kwa hiyo usipojiangalia na kushughulikia hivi vitu, maana yake unaweza ukacheleweshwa usipate ile baraka mpaka umekufa, hata kama Mungu alikuahidi kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nikasema hivi, kama Mungu amekupangia viwango fulani anataka ufike, au Mungu amekupangia baraka za aina kadha wa kadha, anatamani kuona umezipata hizo baraka, shetani anachokifanya huwa anakwamisha usipokee baraka kwa wakati. Na watu wengi kwa sababu ya kuto kupokea majibu yao baraka ambazo Mungu amewaahidi kwa wakati, wanakata tamaa, wanaacha hata kuomba kwa ajili ya zile baraka. Wanasema maisha ninayoishi ndio haya haya, mimi ndio hivi hivi. Kumbe shetani anasimama kuzuia ile baraka isikufikie. Kwa hiyo ni lazima kushughulikia, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaniambia tuendelee kushughulikia na kupiga hizi roho. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo moja ya eneo la muhimu ambalo shetani huwa anaenda kuangalia akukwamishe, huwa anaenda kule kwenye asili yenu, huwa anaenda kule kwenye ukoo wenu, anaangalia kuna maagano yoyote yaliingiliwa mle, anaangalia kuna vifungo vyovyote mle, anaangalia je, kuna maagano yalikuwepo, kuna mikataba, alafu anasimamia pale, anasema hizi baraka huyu hazipati, hizi baraka haziwezi kumfikia. Kwa nini? Kwa sababu babu yake au babu wa babu yake aliingiaga mikataba, babu wa babu yake alikuwa anaabudu mapepo, labda babu yake alikuwa anaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo ile laana inatembea inakukuta hata wewe, hata kama unaomba. Sijui tunaelewana wana wa Mungu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu wapendwa, ni vya kuvishughulikia. Walokole wengi wakishaokoka wanasema imekwisha, wanasema nimeokoka sasa imekwisha, kila kitu kimeisha. Lakini wa namna hii unakuta bado yuko na vifungo, bado yuko na shida, bado yuko na changamoto, bado kuna maeneo hawezi kuvuka, kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu anapokuokoa, manake amekutoa kwenye ufalme wa giza, umeingizwa kwenye ufalme wa nuru. Ukishaingizwa kwenye ufalme wa nuru, maana yake umepewa funguo. Ukishakabidhiwa funguo, sasa ni jukumu lako, maana yake umepewa uwezo wa kuanza kuzipiga zile roho kwa jina la Yesu. Maana yake ndani yako unapewa mamlaka ya kushughulikia kile kilichofunga kwenye maisha yako, alafu ndio utoboe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio swala tu la kusema nimeokoka basi imekwisha. Wa namna hiyo wanaosema nimeokoka afu imekwisha, unakuta laana na vifungo hivi haviwaachi. Kuokoka tafsiri yake ni kwamba unahamishwa, na ukishahamishwa maana yake unapewa mamlaka ambayo kabla hukuwa nayo. Naelewana wana wa Mungu? Tulipokuwa kule kwa shetani hatukuwa tuna mamlaka tulionayo leo. Kwa hiyo tafsiri ya kuokoka maana yake Yesu anakupa mamlaka, halafu wewe sasa kwa ile mamlaka uliyopewa unaanza kushughulikia mahali palipokuwa na changamoto, unaanza kupiga, unaanza kuzivuta zile baraka. Na Jumapili iliyopita nilikwambia jukumu la kuzivuta baraka zitoke kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili sio za Mungu, jukumu ni la kwako. Wewe ndio unatakiwa kuzivuta baraka. Unasema Bwana, umeniahidi baraka, sasa ninaziita baraka kwa njia ya maombi, baraka zikanijilie na kunipata katika jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Tesa sana wengi, hata waliookoka, vifungo vya ukoo. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikaangalia dalili. Hebu andika dalili za kuwa unavyo vifungo vya kifamilia. Unaweza kusema mi sina vifungo vya kifamilia bwana we. Hebu tuangalie dalili chache. Nina dalili nyingi sana, lakini nitakuambia dalili sita. Dalili sita zitakazokuambia kwamba mimi nina kifungo cha kifamilia na nina kila sababu mchana wa leo kupiga hizo roho katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ukiona hata kuna dalili moja hapa umeangukia kwenye dalili mojawapo hapa, ujue uko kwenye vile vifungo vya kifamilia. Bwana asifiwe. Dalili ya kwanza, mizunguko ya kushindwa isiyoisha. Yaani wewe ni mtu wa kushindwa shindwa tu, hakuna siku umewahi kutoboa vizuri. Mizunguko ya kushindwa isiyoisha, kila unachojaribu kinaharibika, hasa dakika za mwisho. Haleluya. Biblia yangu inateleza. Amen. Nikasema mizunguko ya kushindwa isiyoisha. Unakuta kwamba kila unachojaribu kukifanya, yamkini mwanzoni kinakuwa kinaonekana kama kinazaa matunda. Yamkini mwanzoni unaona kama unaenda unafanikiwa vizuri, lakini zikifika dakika za mwisho unakuta mambo yanaharibika. Ni dalili kwamba uko na kifungo cha nini jamani? Cha kifamilia. Lakini dalili ya pili ni magonjwa ya kurithi. Magonjwa ya kurithi. Kuna kuwaga na yale magonjwa ya kurithi. Hata ukienda hospitali daktari anakuuliza, anakuambia kwenye familia yenu hakuna mwingine anaumwa ugonjwa kama huu. Haleluya. Utaona daktari anauliza kwenye familia hakuna mwingine anaumwa kama ugonjwa kama huu, pumu, asthma. Bwana asifiwe. Magonjwa kama kansa, kisukari. Haleluya. Ni magonjwa ya kurithi. Sasa ukiona dalili hii pia, maana yake ndani yako kuna hii kifungo cha kifamilia. Dalili ya tatu ni umasikini wa kurithi. Umasikini wa kurithi. Umasikini wa kurithi. Unakuta kwamba katika familia yenu au katika ukoo au hata katika ngazi ya familia tu, hakuna mtu ambaye amewahi kuvuka kiwango fulani cha mafanikio. Kila mtu kuna mahali anaenda, lakini akifika mahali hakuna mwingine anatoboa zaidi ya hapo. Tunaelewana wana wa Mungu? Unakuta kwenye familia kama wa kwanza, mtoto wa kwanza aliishia form 4, mtoto wa pili ataishia form 4 au chini ya form 4 hapa. Akija watatu naye akijitahidi atafika form 4 au la saba chini, hakuna anayevuka zaidi. Ni dalili ya kwamba ndani ya familia au ndani ya ukoo kuna kifungo cha kifamilia. Jamani wana wa Mungu, tunaelewana eh? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna anayevuka. Kama babu aliwahi kumiliki baskeli, unakuta huku wote ukijitahidi sana na wewe umemiliki baskeli tu. Ukijitahidi umemiliki kibagadu baskeli, kibagadu baskeli, hakuna zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni dalili ya kwamba kuna hichi kifungo, hakuna anayetoboa kufika mbali, hakuna. Ukiangalia baba mkubwa alikuwa vile vile, baba alikuwa vile vile, mjomba alikuwa vile vile, wote alikuwa vile vile, wote waliishiaga form 2 wakaacha shule. Wengine wote tunaishia la saba tu, wengine hatumalizi la saba. Yaani hakuna mahali, hakuna anayevuka. Ni dalili ya kwamba uko na hichi kifungo cha kifamilia. Lakini dalili ya nne ni kwenye eneo la ndoto. Dalili ya nne ni kwenye eneo la ndoto. Ndoto za, na ninaposema kwenye eneo la ndoto, unajikuta unaota ndoto. Nisemaje? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Uko Iringa kwa miaka mingi, maisha yako umehamishia Iringa, unaishi hapa kwa muda mrefu, Lakini kila ukilala, mara nyingi ndoto unazoziota unarudi, unaota umerudi kule kwenu kijijini, kwamba unaishi kule, yani kule kwenye asili yenu, na wakati ulishaondoka muda mrefu. Tunaelewana wana wa Mungu? Naenda taratibu, natamani kila mtu uelewe mahali ambapo yamkini patagusa, ili tunapoomba kila mmoja akatoke akiwa na uhuru wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unakuta unaota ndoto za kule nyumbani wakati ulishaondoka muda mrefu, wala haupo huko nyumbani, lakini unaota kwamba uko nyumbani, unakula ugali kule nyumbani, unaishi pale nyumbani, unaota unaenda kulima, si unarudi nyumbani kule nyumbani, wakati ulishaondoka na maisha yako yako kule. Ni dalili kwamba uko na hivyo vifungo vya nini jamani, vya kifamilia. Lakini pia unaota unaona watu waliokufa, wafu, watu waliokufa, ni dalili ya kwamba uko na hivyo vifungo. Unaona minyororo. Kuna mtu akaniambia nimeota ninaona minyororo, kila nikigeuka naona minyororo, minyororo, sielewi minyororo nini. Maana yake ni kwamba yuko na vifungo hivi vya kifamilia au vya kiukoo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Au unaona uko kijijini ulikozaliwa kama nilivyosema, na ulishaondokaga muda mrefu, lakini ukilala unaona ni uko kijijini, ukilala unaona uko kijijini, mpaka unasema au Mungu anataka kuniambia kwamba nirudi nyumbani. Hapana, kule nyumbani umeshaondoka muda mrefu, unaona kila ndoto ukiota uko kule, maana yake uko na hichi kifungo. Nimesema unaona minyororo, minyororo, au unaota ndoto za watu waliokufa. Babu alishakufa miaka mingi, unakuta umemuota eti unakula naye chakula. Babu alishakufa miaka mingi, unakuta umemuota eti anakupa hela. Si unaota anakuambia sijui nisindikize wapi. Bibi alishakufa miaka mingi. Ni dalili kwamba uko kwenye hichi kifungo. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dalili nyingine, kujihisi unazuiliwa. Kujihisi tu, kuna mazingira hasa ukiwa umeokoka unajua tu, yaani kama ni kazi unafanya, kama ni biashara unafanya, lakini hata wewe uelewi, lakini ndani yako unajihisi kama kuna vitu vinakuzuia. Si tunaelewana hivi? Yaani umeokoka, unafanya kazi vizuri, tena kwa bidii, kama ni biashara unafanya vizuri, kama ni kazini unafanya kazi vizuri, lakini unajihisi tu kwamba viwango nilivyo navyo sivyo ambavyo nilitakiwa kuwa navyo. Unajihisi tu hali ya kuzuiliwa, au wakati mwingine unahisi hali ya kukataliwa. Bwana asifiwe. Wakati fulani tumeomba na dada mmoja pale nyumbani alikuja anasema nahisi tu kwamba kila mtu mimi ananikataa. Kila mtu tu nikimwangalia naona kama ananikataa. Ni dalili kwamba una hivi vifungo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na dalili ya sita na ya mwisho kwa leo ni hofu. Unasikia hofu. Ukikaa unasikia hali ya hofu, unasikia hali ya kukata tamaa. Unasikia kukata tamaa. Kuna wakati unaona una hali kukata tamaa kabisa, au unasikia hali ya kuto kuendelea, hasa kiroho. Unajikuta uko pale pale, hujioni kiroho chako kikiwa kinaendelea. Yaani miaka nenda miaka rudi, unajiona wokovu wako ni ule ule, hauoni tofauti ya ulivyokuwa mwaka jana na tofauti ya 20 na 25. Tukikuuliza tofauti unayoiona unasema tu labda mwaka jana nilikuwa na miaka 39, sasa nina miaka 40, ndicho unachojua. Lakini hakuna kingine ambacho unaweza kuona kinabadilika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba uko kwenye kifungo. Hata mtoto mdogo anapozaliwa tunamtazamia kuona anakuwa. Tukiona hakui tunasema mtoto kuna mahali pana shida, tunapeleka kwa daktari. Na asifiwe. Tena tunaweza tukachangishana hata hela ukoo mzima. Mtoto amefika mwaka hatembei, amekaa bado anatambaa. Huyu mtoto inatakiwa aende kwa daktari au tumpeleke kwenye maombi. Sawa sawa na kwenye maisha ya kiroho ya mtu. Umeokoka muda mrefu, lakini pamoja na kwamba umeokoka muda mrefu, kuna wakati unasikia hofu kabisa, unaona hii hofu sio ya kawaida. Na tumeomba na mtu mmoja, nadhani wiki mbili tu zimepita, na baba asema mimi na mume wangu tunasikia hofu kuu hadi muda wa kulala kila mtu anamwambia mwenzie, kila mtu anakimbilia kulala ukutani. Mnasifiwe. Wakilala kila mtu anawahi kulala ukutani. Alafu mama anasema, baba wewe ulale mwanzoni, wewe si ndio mwanaume? Baba naye anasema kwani kuwa mwanaume kitu gani? Na mimi nataka kulala ukutani. Na hata wao hawajui kwa nini wanasikia hofu. Ni dalili. Bwana asifiwe. Lakini unasikia hali ya kukata tamaa. Kuna wakati unakata tamaa. Kama mtu Na tumaini ni dalili ya kwamba uko kwenye kifungo. Jamani, Bwana asifiwe. Biblia inakataa kabisa mtu ambaye anayetumaini la Kristo kufika hatua ya kukata tamaa kama hauna tumaini. Na ukifika mahali pa kujikuta unakata tamaa mpaka unasema yani mimi basi, yani mimi sijui tena, yani mimi sielewi, ni dalili ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna kifungo. Hata kama umeokoka vizuri, hata kama umeokoka miaka 20 imepita. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani hapa hata kama unanena kwa lugha, hata kama unanena kwa lugha, hata kama unahubiri upako unashuka. Sisi tunaelewana wana wa Mungu. Lakini pia nikasema hali ya kutokuendelea kiroho. Tunakutegemea ukiokoka mwaka wa kwanza, yani ukiokoka leo tunategemea tutakapokuona baada ya mwezi, sio kama tulivyokuona leo unavyookoka. Tunategemea kuna hatua utakuwa umepiga, si ndio? Ulikuwa uweza kusema Baba Yesu, Bwana Yesu na kushukuru, sasa unaweza. Sasa ukipita mwaka, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka 4, miaka 5, tunategemea kuona umekuwa na kuongezeka. Haunywi tena maziwa, unakula makande, si ndio jamani? Lakini tukikuwa unajikuta ndani yako, yani umeokoka na mwaka wa 10, lakini mwenyewe ukijichunguza huko ndani hamna kitu. Ni dalili ya kwamba nafsi mahali pamefungwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana vizuri eh? Haleluya. Na nataka nikupe mfano kabla sijakupeleka sasa kwenye, natamani tukaombe sana. Bwana asifiwe. Nataka nikuonyeshe mfano wa kifungo cha kifamilia huwa kinakuwaje. Nataka nikuonyeshe mfano wa hichi kifungo ambacho tunakiita kifungo cha kifamilia. Huwaga kinakuwa na mfano upi? Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10, nitasoma mpaka nitakapoishia. Mwanzo sura ya 12. Angalia kuanzia huo mstari wa 10. Amen. Biblia inasema hivi: basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke, yani Sara, akachukuliwa nyumbani kwa Farao, nyumbani mwa Farao. Naye nitarudia mstari wa 14. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. 15. Wakuu wa Farao wakamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake, yani kwa ajili ya huyo mwanamke. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Utaendelea mpaka mstari wa 20 kama unaandika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijakwambia kitu hapo, angalia hapo hapo pia kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 26. Hiyo hiyo Mwanzo sura ya 26 kuanzia mstari wa 6 pale. Biblia inasema hivi: Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa sababu ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Hiyo ni Mwanzo 26 mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko hivi, huu ni mfano wa kifungo cha kifamilia kinavyofanya kazi. Huu ni mfano.
Wa kifungo cha kifamilia kinavyokuwa. Ibrahimu, ukisoma hiyo Mwanzo 12 kuanzia huo mstari wa 10, wakati fulani Biblia inasema kwamba huo mstari wa 10 kulikuwa na njaa katika nchi ambayo Ibrahimu alikuwepo. Ibrahimu anaamua kumchukua Sara mke wake, Sarai, wanaamua kwenda Misri. Lakini wakiwa njiani kuelekea Misri, Ibrahimu anamwambia Sara, unajua mke wangu wewe ni mzuri wa sura. Kwa hiyo tukifika kule Misri najua majamaa watakupenda tu. Na mimi kwa sababu sina nguvu wataniua, halafu wewe watakuchukua. Kwa hiyo ili uniokoe nafsi yangu na wewe uwe salama, uambie mimi wewe ni nani? Wewe ni dada yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli Sara alifika kule akasema ni dada yake, lakini tunaona baadaye Mungu alikuja akaudhihirisha ukweli. Lakini pale Ibrahimu alitenda dhambi gani jamani? Ya uongo. Sasa ukisoma hiyo hiyo Mwanzo hapo 26 unamwona Yakobo anafanya dhambi ile ile aliyoifanya babake nani? Vifungo vya kifamilia tumesema ni minyororo. Bwana asifiwe. Kwa kuna vitu unavifanya leo havitaishia kwako, watoto wako watafanya, wajukuu watafanya na vitukuu watafanya, kama usipotubia leo, kama usipovunja hivyo vifungo leo. Jamani, kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo Mwanzo 26 sasa unaona sasa Isaka naye anafanya hivyo hivyo. Anasema Isaka akakaa katika Gerari, watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mke wake, akasema ni ndugu yangu, kama alivyosema baba yake, ni ndugu yangu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa ni mzuri wa uso kama alivyokuwa Sara tu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona hapa sasa Isaka anaitenda dhambi ile ile ambayo alitenda nani? Alitenda Ibrahimu babake. Ukisoma Mwanzo sura ya 27 unamkuta Yakobo anatenda dhambi ya uongo ambayo ilianza kwa babu Ibrahimu. Jamani, sisi tunaelewana? Yaani ukifika hapo 27 Yakobo naye anatenda dhambi ya uongo. Sasa hiki ni kifungo cha kifamilia. Vitu kama hivi ndio vitu vya kuvishughulikia ili ya kwamba baraka za Mungu zitembee pamoja na wewe. Maana yake nini sasa? Unapoona hapa kifungo kilichokuwepo kwenye familia ya Ibrahim ilikuwa ni kifungo cha uongo. Kifungo gani kiko kwenye ukoo wako? Ni laana gani ambayo iko kwenye familia yako? Bwana asifiwe. Unaweza ukakuta babu wa babu alikuwa ni mtu ambaye anatambika, ni mtu wa matambiko, na bibi naye akawa anatambika, na kizazi kinachofuata wakawa wanatambika. Na wewe umezaliwa unasema leo nimeokoka, lakini kule waliokuwa wanatambika ile laana huwa inafuatilia. Na ndio ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema hivi, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo Mungu waga anapatiliza maovu ya mababa. Uovu unaweza kuwa haujaufanya wewe, laana unaweza kuwa haujaifanya wewe, kwa waganga wa kienyeji haikuwa tabia yako wewe, lakini wapo kwenye ukoo, wapo kwenye familia ambao ni damu moja na wewe, walikuwa wanafanya hayo mambo. Ile laana inapatilizwa, na ni Mungu anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Na asifiwe. Kwa hiyo ili usipatilizwe maovu ya baba na mababu, ni lazima kuvunja hii minyororo, ni lazima kuvishughulikia hivi vifungo, ili zile baraka sasa zilizoamriwa ziweze kukujilia na kukupata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikasema kwenye familia ya Ibrahim roho ya uongo ilikuwa inarithiwa kutoka kizazi mpaka kizazi. Lakini angalia mfano huu pia. Angalia kwenye familia ya Daudi. Ukisoma kwenye Samueli, kitabu kile cha Samueli wa pili, andika Samueli wa pili sura ya 11 mstari ule wa 2 mpaka wa 4, halafu utarukia mstari wa 14 mpaka wa 15. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 4, halafu mstari wa 14 mpaka wa 15. Unamuona Daudi anafanya dhambi inaitwa dhambi ya uasherati na mwanamama mmoja anaitwa Bathsheba, au wengi tunamjua kama mke wa Uria. Halafu haishii kufanya dhambi ya uasherati, anafanya tena dhambi ya mauaji. Anatuma watu wamuue Uria.
Asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ukishuka chini tena kwenye hiyo hiyo Samueli wa pili sura ya 13, ukisoma kwenye hiyo hiyo Samueli wa pili sura ya 13 unakutana na mtoto wa Daudi anaitwa Absalom. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale pale kwenye ile Samueli wa pili sura ya 13 unamkuta mtoto wa Daudi anaitwa Absalom anafanya dhambi ya kuua kama ambayo Daudi aliifanya. Jamani, Bwana asifiwe. Tunaelewana wapendwa eh? Unamkuta mtoto wa Daudi anamuua mtu mmoja anaitwa Amnoni, na anamuua huyu Amnoni kwa sababu huyu Amnoni alibaka dada yake Tamari. Tunaona kule ilitendwa dhambi ya uasherati kwa Daudi. Anakuja mtoto wake anaitwa Amnoni anabaka dhambi ile ile ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Halafu mtoto mwingine anaitwa Absalom anamuua huyu ndugu yake Amnoni kwa sababu amebakiwa dada yake. Hao wote ni uzao wa Daudi. Dhambi ile ile inakuwa inatembea, dhambi ya mauaji na dhambi ya uasherati. Ni nini ambacho kinatembea kwenye familia yako, kwenye ukoo wa kwenu, na haujawahi kukaa kwa mzigo ukazipiga hizo roho kwa damu ya Yesu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano tu ambao unaweza kuona namna ambavyo hivi vitu huwa vinafuatilia kwenye familia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia unaweza kuwa nayo leo ni mbaya, na kila ukijaribu kutamani kuiacha hii tabia uwezi. Unajua kama ni mbaya, lakini unajikuta umerudi kufanya. Unajua kabisa hichi ninachokifanya sio sawa, lakini ukikaa hivi unarudi unakuta umefanya tena. Ukifuatilia unakuta haijaanzia kwako. Kwenye familia kuna ukoo, kuna kule hiyo kitu ilianza. Kwa hiyo usipopinga hii roho, maanake kuna baraka hautakuja kukaa ukazipata. Sijui tunaelewana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema roho ya uasherati, uuaji na uasi ilikuwa inafuatilia kizazi cha Daudi, na nimekuonyesha hapa imeanzia kwa Daudi, imeanzia kwa Daudi ambapo alifanya uasherati na Bathsheba, alafu Daudi akaua. Ikaja kwa mtoto wake Amnoni ambaye alibaka naye, alafu ikaja hiyo hiyo dhambi kwa Absalom mtoto mwingine wa nani? Wa Daudi. Na unaona mpaka wakafanya uasi. Ukisoma hayo maandiko unamuona huyu Absalom mpaka alitaka kumpindua babake kwenye ufalme, uasi. Lakini chanzo kimeanza kule. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kushughulikia hizi roho wapendwa. Sisi tunaelewana. Kuna vitu unaweza kufanya leo, unaomba, unafunga, unasema mbona ninaomba? Mbona kama kufunga ninafunga? Mbona kama fungu la 10 natoa kwa uaminifu? Mbona kama ibadani ninafanya kwa uaminifu? Mbona sifanyi ni nini? Kumbe kuna kule chanzo kwenye mizizi ya kifamilia. Bwana asifiwe. Alafu maombi pia haya sio niseme neno gani? Sio rahisi kibinadamu kama unavyodhani. Ni lazima uvae silaha kweli kweli, kwa sababu maana yake tunapoingia kwenye maombi haya tunakwenda kuchimbua mizizi kwenye familia. Kama ni Bwana asifiwe. Unakwenda kuchimbua mizizi, unakwenda kukata minyororo ambayo yamkini hakuna ambaye amewahi kuikata. Wamezoea wote kwamba tunaishi hivi, kuna mtu alifanya. Kwa hiyo wewe sasa unakwenda kuvurumua, unakwenda kuanza kuchimba ambavyo yamkini havikuwahi kuchimbwa.